Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize amefanya kitu ambacho kiukweli kinaweza kikawa kimewagusa watu wengi sana. Harmonize anazidi kufanya vitu ambavyo ni very unique, very extraordinary, kwa sababu hivi karibuni bwana kuna hii trending nadhani imeanza kutoka ya wasanii kufanya acoustic fulani hivi, yani unatoa ngoma unafanya acoustic yake inakuwa ni kitu fulani hivi very sweet, very bomba. So Harmonize amefanya hivyo pia. Tuliona Mbosso Khan naye pia alifanya hivyo katika ile EP yake. The same thing applies pia kwa Harmonize. Sasa kuna hii ngoma ambayo ni trending story sasa hivi hapa Africa, Tanzania, East Africa na hata almost worldwide, ngoma ya Single Again ambayo ni ngoma ambayo inahusiana kabisa na maisha ya Harmonize in a direct way. Yani moja kwa moja hii ngoma ya Single Again ukiisikiliza tu unakuwa umeshaelewa kabisa kwamba hii ngoma bwana inamuhusu yeye mwenyewe Harmonize na mahusiano yake yaliyopita, yani yake yeye na KAJALA. Sasa katika hii acoustic vision ya Single Again, Harmonize bwana ameamua azungumze na kuelezea kuhusiana na kuna maneno ambayo ameyaongezea kule mwishoni. Kama unavyofahamu jamaa ni mtunzi bora, ana uwezo mzuri sana wa kutunga. Sasa ukiangalia huku katika hii ngoma mwanzoni Single Again ameimba kama ilivyo, lakini mwishoni kuna vitu ambavyo ameviongezea ambavyo kiukweli ni vitu vizuri. Yani ameimba vizuri, mashairi mazuri, sauti kali, lakini pia vile vile kitu ambacho amekiongezea kule mwishoni katika acoustic vision ya Single Again, Harmonize ameimba kitu ambacho ni kinaonyesha jinsi gani KAJALA alivyo. Yani amemportray KAJALA kama alivyo. Yani amedondosha misumari kwa upande wa KAJALA kiukweli tu, tuende tu direct bila longolongo, bila kukwepa kwepa. Of course ametumia lugha ya Kiingereza mostly na pia vile vile amechanganya na Kiswahili kidogo, lakini pia bahati nzuri ni kwamba hii video hii ni lyrics video, kwa hiyo kila anachokiimba kilikuwa kinasomeka. Ngoja tuichambue hapa usikilize. So Harmonize bwana katika hii part ameimba hivi.
Such a shame, she was there for the money and the fame.
Umeona, yani such a shame she was there for the money and fame, akiwa anamaanisha kwamba yani ni kitu cha aibu kweli kweli, alikuwa nami kwa ajili ya fedha na umaarufu. Umeona eh? Umesikia hayo maneno hayo, maneno ya Konde Boy hayo, anakuambia kwamba such a shame she was there for the money and fame, which means kwamba yani ni kitu ambacho cha kuaibisha au ni kitu ambacho cha kuaibisha kweli kweli, cha kudhalilisha, kwamba alikuwepo nami kwa ajili ya fedha pamoja na umaarufu. Yani KAJALA sasa, watu wametafsiri hivyo kwamba KAJALA alikuwa na Harmonize kwa ajili ya umaarufu na hela.
Nilizani bonge la demu, nikatamba kila sehemu,
Anakuambia kwamba alidhani bonge la dem na akatamba kila sehemu. Umeona, yani kwa yeye Harmonize hakujua kwamba huyu mtu alikuwa yuko kwa ajili ya mapenzi, hakujua kwamba huyu mtu yuko kwa ajili ya fedha na umaarufu. Yeye alidhania ni bonge la dem na akatamba kila sehemu. Hapa sasa ametumia lugha ya Kiswahili, maana mwanzoni pale aliposema kwamba such a shame, ile ni Kiingereza, she was there for the money and fame. Alafu huku akamix kidogo Kiswahili kwamba alidhani ni bonge la dem na akatamba kila sehemu.
hadi machizi mkamwita shemu.
Hadi machizi wakamuita shemu. It means kwamba mashabiki na watu wake wa karibu walishajua kabisa kwamba sasa jamaa this round anaoa. Kwa hiyo moja kwa moja wakadhania kwamba Harmonize kweli tumepata shemeji, kumbe mambo tofauti.
Si wanangu mlimwita shemu, she was playing it a game.
Sasa hapa ndio mwisho wa siku anakuja ku realize kwamba she was playing a game, yani ule wote ulikuwa tu ni mchezo, ilikuwa ni plan, ilikuwa tu ni danganya toto. Ndio maana anakuambia kwamba she was playing a game. Baada ya hapo of course hayo ndo maneno ya mwisho kabisa ambayo Harmonize ameyaweka katika acoustic vision ya Single Again, na akaendelea na mambo mengine kama vile kukohoa na nini na melody harmony za hapa na pale. Ni moja kati ya sweet song. Hii ni heartbreak song bwana, lakini still ni break up song, lakini still bado watu wana relate nayo, watu wameenjoy sana, watu wanaendelea kuenjoy. Hii ngoma inaonekana kwamba jamaa anaweza kaibendi vyovyote vile na ikazidi kufanya vizuri tu. Yani ni moja kati ya ngoma ambazo yani hili ni pini babake, yani bonge moja la mua, inaonyesha kabisa kwamba hii ngoma itakuwepo kwa muda mrefu. Umeona?
Japokuwa Davido ameachia album na inafanya vizuri, lakini still bado Single Again iko pale pale inaendelea kufanya poa. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na page tofauti tofauti hapa Bongo bwana zime react kuhusiana na hiyo issue na watu wameshaelewa kabisa kwamba Harmonize hapa alikuwa anamaanisha nini. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba Harmonize ameachia Single Again acoustic na humo ndani amemuimba tena aliyekuwa mpenzi wake KAJALA. Harmonize anaamini kwamba KAJALA alikuwa kwake kwa sababu ya hela na umaarufu. Unaona eh? Haya, kuna mtu mwingine hapa amepost amesoma kwamba Harmonize amemuimba KAJALA tena, alikuwa kwake kwa sababu ya pesa na umaarufu. Na hapa amesema hapa chini tena wakaandika kwamba Harmonize ameachia Single Again acoustic na humo ndani amemuimba tena aliyekuwa mpenzi wake yani KAJALA. Harmonize anaamini kwamba KAJALA alikuwa naye kwa ajili ya pesa na umaarufu. Umeona bwana? So hiyo ndo picha ambayo ameitengeneza sasa hivi Harmonize kwa KAJALA, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kitu ambacho kinaonyesha kwamba hii kidogo inaweza ikamkosti KAJALA somehow. Harmonize kamuimba tena KAJALA, nilidhani bonge la dem kumbe ni tapeli. Okay, huyo ni mtu mwingine ameposti hivyo. Kuna mtu hapa amekuja ameandika the same thing, amesema kwamba Harmonize ameachia tena KAJALA, amemchana tena KAJALA kwenye Single Again acoustic version. Yeah, kama nilivyokuambia acoustic bwana ni ngoma ambayo yani kama ngoma imetoka wakifanyia acoustic it means kwamba inapigwa gitaa tu, unakuwa unasikiliza lyrics vizuri zaidi. Yani ni very calm, yani inakuwa imetulia, yani imepoa. Unasikia melody, unasikia sauti, unasikia gitaa kwa mbali, ile ndo acoustic version ambayo unaweza ukaisikiliza ukiwa umerelax. Tofauti na ile ya kwanza official inakuwa na mabiti nini, mixing za kufa mtu, inakuwa kidogo tofauti kwenye upande wa acoustic version. Ndio maana unasikia hii ngoma ikiwa imetulia kabisa. Hivyo ndivyo acoustic inavyokuwa. So kuna mtu mwingine amesema kwamba natamani kusema kitu hapa ila ngoja tu ninyamaze maana mapenzi hayaelewekagi. Ya huyu jamaa ameamua aweke akiba ya maneno kwa sababu hawa watu bwana wanaweza wakaona kama hivi sasa hivi ngori nini kuimbana kuchanana humu mitandaoni, lakini baada ya miezi miwili mitatu hapo mbele unashangaa wanarudiana kwa sababu mapenzi bwana huaga hayasomeki. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yanavyokuwa. Kwa hiyo ukiwa kama mdau nadhani utakuwa umeelewa kwamba jinsi gani Harmonize anajutia. Utakuwa unaelewa kabisa kwamba jinsi gani kijana anajutia kweli kweli kuwa na KAJALA katika mahusiano, na anajiona mjinga kwa namna moja au nyingine kwamba haku realize au haku notice kwamba KAJALA alivyorudi alikuwa after money and fame na vitu vingine kama hivyo, that she was playing a game. Kama mwenyewe alivyosema katika vina maridadi kabisa vya mashairi ya Acoustic Vision ya wimbo wa Single Again. Ukiwa kama mdau bwana, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.